Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah, kabla ya kuendelea na darasa hii, kwamba ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata vitu kama hivi, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp kama shekhe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kuomba uniunge katika grupu lako la WhatsApp. Basi inshallah mimi nitakuunga moja kwa moja, utapata faida kubwa kama hizi, utauliza maswali mbalimbali na utapata madini ya kutosha. Kwa inshallah, kabla kuendelea na darasa zetu, kwamba napenda kukumbusha jambo hilo. Leo insha Allah nitakupa maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Kafirun. Ukisikia Suratul Kafirun maana yake ni qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Hii ndiyo inaitwa Suratul Kafirun. Sasa nitakupa maajabu yake kupitia kitabu chetu hichi ambacho nakisomesha hapa YouTube. Wallahi lazimu, utakapoambiwa mambo kama haya unaweza ukastaajabu sana, ukasema hivi ni kweli? Lakini Mtume ameshasema, wanawachuoni maulama wameshasema, na wameyafanyia kazi wakayaona, na ndio maana wakaweka katika vitabu na sisi tukapata faida hizo. Kwa inshallah mimi nikaona kwamba nimepata faida hii, niitoe kwenu nyinyi ambao mnanitizama hapo katika YouTube channel, ili na nyinyi mpate faida kama hii. Sasa leo nitakusomesha maajabu ambayo yanapatikana katika Suratu Al-Kafirun. Taib. Anasema mwana wa chuoni, man dawama ala qira'atiha waqti tulu'i shams wa ghurubiha amina min ash-shirk. Anasema man dawama ala qira'atiha, mtu atakayedumu kuisoma qul ya ayyuhal kafirun wakati tulu'i shamsi, wakati wa jua linapochomoza asubuhi, wa ghurubiha, na wakati wa jua linapozama, ukidumu nayo basi amina minashirki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa amani na ushirikina. Suratul Kafirun ukiisoma kila siku kwa unadumu nayo, jua linapochomoza asubuhi ukasoma kila siku mara moja tu, na jua linapozama jioni ukasoma kila siku mara moja tu, basi amina minashirki, utapata amani na ushirikina. Manake washirikina hawatoweza kukuona, washirikina hawatoweza kukudhuru, washirikina hawatoweza kukuroga utakapokuwa unasoma sura hii kila siku wakati wa asubuhi. Jua linapochomoza asubuhi soma mara moja, na jua linapozama jioni soma mara moja, qul ya ayyuhal kafirun. Kwa ukifanya hivyo tu inshallah, washirikina wote, wanga wote, wachawi wote, mahasidi wote hawatoweza kukudhuru na utapata amani na ushirikina huo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na watu wabaya na washirikina kama hao. Kwa hakikisha kila siku unapoamka asubuhi soma qul ya ayyuhal kafirun mara moja, jua linapochomoza tu pale, na jioni jua linapozama soma qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Allah atakuepusha na vitu hivyo. Tumwombe Allah tufanye pesi inshallah, na sina la ziada, na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.